Ni adui tu amekuweza. Jaribu la Mungu halipaswi kuzidi.
Amen.
Jaribu la Mungu halikosi mlango wa kutokea.
Amen.
Sasa wewe ni kama shida na changamoto zinazopitia ni kama zimekosa mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Ndio ujue kama sio jaribu la nani hilo? Sio jaribu la Mungu. Hebu sema tena amina. Maana yake ni jini amekuja na amekuweza. Leo upate neema ya kumweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo upate neema ya kumalizana naye kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa ibada za pamoja za mara kwa mara, hebu sema tena amina, zinakufanya uwe miali ya nani? Ya moto. Nataka nikwambie mbele za Mungu ibada moja haitoshi.
Amen.
Ibada moja haifanyaje?
Haitoshi.
Haitoshi. Mbele za Bwana unapaswa kuwa na ibada kila siku.
Amen.
Kuwa na ibada kila Kila inapoitwa leo lazima ipatikane ibada unayoifanya mbele za nani?
siku.
Mbele za Mungu. Kila inapoitwa leo. Kwa wakati ambapo kanisani hakuna ibada, hiyo ibada lazima nyumbani iwepo. Hebu sema tena amen.
Amen.
Lakini wakati ambapo kanisani kuna ibada, hiyo ibada iwe kanisani kwa umoja. Hebu sema tena amen. Kwa kukusanyika mahali pamoja. Na yenyewe hiyo ina nguvu yake ya muhimu sana, ina nguvu yake. So ibada unayoifanya peke yako ni tofauti pia na unayoifanya na watu wengi. Ibada unayoifanya peke yako ina utukufu wa Mungu ndio, lakini haiwezi kufikia ibada unayoifanya ukiwa na watu wengi. Walipo wawili watatu. Hebu sema tena amen. Anajidhihirisha, anasema niko katikati yao. Kwa ibada unayoifanya kwa kusanyiko. Na ndio maana kuna wakati waliitisha makusanyiko ya pamoja.
Amen.
Hivi unanielewa?
Amen.
Yaani walipohitaji utukufu wa Mungu mkubwa zaidi, walipohitaji kuvuka kwa upana zaidi, ilibidi wakusanyike mahali pamoja ili waunganishe nguvu. Anasema umoja ni nini? Ni nguvu. Ili wawe na nguvu ya pamoja, ili wauone utukufu wa Bwana kwa upana zaidi. Wao kama wao walikuwa wanajua kuomba. Kila mtu binafsi alikuwa anajua kufanyaje? Kuomba. Yapo mambo waliomba kivyao binafsi, lakini yako mambo ilibidi wakusanyike mahali pamoja. Kama unavyoona tunakusanyika Jumapili, unavyoona tunakusanyika Alhamisi, unavyoona tunakusanyika Ijumaa. Hebu sema tena amen. Sasa hizi ibada huwezi ukazilinganisha na ibada unayoifanya wapi? Nyumbani. Ya nyumbani ni ya muhimu na ina utukufu wa aina yake. Hebu sema tena amen.
Amen.
Lakini ya kusanyika mahali pamoja pia ina zaidi ya utukufu.
Amen.
Sijajua kama unanielewa.
Amen.
Ina zaidi ya nini?
Ya utukufu.
Ya utukufu. Kwa hiyo watu waliotembea na moto wa Bwana, walizingatia kumfanyia Mungu ibada za pamoja.
Amen,
Hebu sema tena amina.
Amen.
Na moto ukafanyaje? Ukashuka. Wakakusanyika pale Mispa. Hebu sema tena amina.
Amen.
Elia mwenyewe anasema waite wote, waite wote twende mbele za nani?
wote, Za Bwana.
Mbele za Bwana. Kwa hiyo unaona makusanyiko. Sulemani mwenyewe anasema waite wote, wakakusanyika. Wakamwomba nani? Wakamwomba Bwana. Mfalme wa Ninawi. Hebu sema tena amina.
Amen.
Wakakusanywa wote. Kwa hiyo walipohitaji msaada mkubwa zaidi kutoka mbele za Mungu, kuna namna walikuwa na maarifa ya kupata huo msaada wenye upana.
Amen,
Hebu sema tena amina.
Amen.
Na ndio maana ukiona mtu anaangamia kuna kitu hajakijua. Kuna kitu hajafanyaje?
Hajakijua.
Hajakijua. Wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Hebu sema tena amina.
Amen.
Kuna wakati mwingine kataa kuwa milikimu ya kiroho kwenye ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hebu sema tena amina.
Amen.
Ruhusu kabisa upana wako wa kiroho uendelee kurefuka siku kwa nini?
Kwa siku.
Kwa siku. Usifike mahali ukagota ukasema hapa inafanyaje? Inatosha. Nakwambia kabisa, huwa zipo kabisa kwenye mambo ya Mungu haya kumtafuta nani?
Mungu.
Mungu. Huwa zipo mbilikimo za nini? Za kiroho. Mbilikimo za kiroho ni zile ambazo zilifikia mahali zikasema hapa hii inatosha basi. Maana hakuna kinachofanana kinachoendelea. Kwa hiyo ukimwangalia unaona huyu ni mbilikimo ya kiroho, ndiye anampenda Mungu lakini mbilikimo. Lakini huyu pia kwenye ulimwengu wa roho ni mpana na anazidi kurefuka siku kwa nini?
Kwa siku.
Kwa siku. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu wapi?
Rohoni.
Akakaa majangwani mpaka siku ya kutokea kwa Israeli.
Amen.
Mpaka akauona ukombozi. Mpaka akamtengenezea Bwana njia.
Amen.
Alikuwa. Alifanyaje?
Alikuwa.
Alitimiza kilichomleta kwa sababu alikuwa anakuwa kila siku. Ukifikia eneo ukaacha kukua, maana yake hauwezi ukatimiza kusudi lililofanyaje? Kuleta duniani. Kwa sababu pia kutimiza kusudi lililokuleta duniani kunaendana na moto ulioko ndani yako. Kwa mfano Yesu alikuja kukomboa nini? Ulimwengu. Hebu sema tena amina.
Amen.
Lakini angalia alivyokuwa anakuwa taratibu. Ndiyo, amekuwa kidogo, ameanza kumsaidia baba mlezi kazi ya useremala. Lakini unaona wanaenda hekaluni, si ndio? Wanaenda kusali. Kwanza kuzaliwa tu alipokuwa na siku ya 8 akapelekwa hekaluni, akabarikiwa kakiwa kadogo. Wametoka hekaluni, baadaye wanarudi hekaluni. Wazazi wake wanaondoka, kenyewe kanabaki kana waoji Mafarisayo na Masadukayo, washika Torati.
Hebu sema tena amina. Kanawauliza maswali. Kamesha tayari, kameshaanza safari ya ukuaji ili kuelekea kwenye kutimiza nini? Kusudi. Hebu sema tena amina.
Amen.
Unaona kanaendelea hivyo. Anaendelea nakuwa, baadaye anaenda kubatizwa na yeye. Anabatizwa, baadaye anaenda mlimani. Baadaye kazi inaanza. Ndani ya miaka 3 kusudi limefanyaje? Likawa limetimia. Hebu sema tena amina. Kwa hiyo sasa wakati anaanza moja kwa moja safari ya kwenda kulitimiza kusudi, tunahesabu miaka 3. Lakini hii miaka ya nyuma hii toka akiwa mdogo hatuihesabu. Lakini kumbuka tunaona anahojiana na Mafarisayo kwa habari ya neno la nani? La Mungu. Anakuwa na vyote alivyovifanya sisi kwetu ni mfano, na tunapaswa kuziendea nyayo zake, na sisi ili tutimize kilichotuleta wapi?
Zake duniani.
Dunia. Tutimize kusudi, tutimize kusudi. Wapendwa, kati ya kitu ambacho ni kigumu, swala la kutimiza kusudi sio jambo jepesi sana.
Amen.
Sio jambo jepesi na linahitaji nguvu ya ziada. Shetani anachopambana nacho ni kusudi lililokuleta wapi? Duniani.
Duniani.
Apambane na kitu kingine. Hebu sema tena amina.
Amen.
Anapambana na kilichokuleta wapi? Duniani.
Duniani.
Na ili uweze kulitimiza kusudi, lazima uwe moto kila wakati. Na cha kwanza kitakachokufanya uwe miali ya moto ni ibada za pamoja za mara kwa mara.
Amen.
Usipuuzie kitu kinachoitwa ibada. Unanielewa lakini ninachokwambia? Usipuuzie kitu kinachoitwa ibada. Na usipendelee sana kujiongoza kwa ufahamu wako. Kubali pia na Mungu afanyeje? Akuongoze. Hebu sema tena amina. Kubali na Mungu afanyeje?
Amen. Nakuongoza.
Ibada. Huwezi ukamaliza wiki nzima. Hebu sema tena amina. Wiki nzima kabisa ikakata chwa bila ibada hata mbili au tatu. Ibada zinazoitwa ibada. Hivi unanielewa ninaposema ibada zinazoitwa ibada? Hata mbili sasa zisikosekane. Ibada zinazoitwa ibada, unajua kuna ibada ya nyumbani na kuna ibada ya kanisani. Ibada ya kanisani ni kitu kingine. Nyumbani papo siku zote, papo siku, na unapaswa kuomba siku zote. Wakati unaanza kula unapaswa kuomba. Umeamka unapaswa kufanyaje? Kuomba. Umeenda kulala unapaswa kufanyaje? Kuomba. Neno unapaswa kulisoma hapo nyumbani. Ibada za nyumbani unapaswa kuzifanya. Yaani hiyo haipingiki, unapaswa kuzifanya. Lakini usizihesabu ibada za nyumbani kwamba zitakupa msaada kama vile ibada za kanisani ambazo zitafanya. Zitakupa. Ibada ambayo hujaifanyia kanisani, hata kama umeomba nyumbani, bado pengo lipo. Hebu sema tena amina. Bado pengo lipo, tena sio dogo, ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Kama ni kuombea nyumbani, basi kama kuna jitosheleza, isingekuwepo sababu ya kwenda kanisani.
Amen.
Nakwambia isingefanyaje? Isingekuwepo kanisani. Nikupe faida ya kwanza ya kanisani. Hebu sema tena amina. Faida ya kanisani, unaenda kujulishwa na Mungu ambacho hujakijua. Hivi unanielewa? Unaenda kumsikia Mungu ambalo hujafanyaje? Kwa wakati unamlazimisha Mungu sema nikiwa nyumbani, Mungu anasema nitasemea kanisani.
Amen.
Hujanielewa?
Amen.
Wakati unasema ngoja niingie tatu kavu hapa hapa Bwana waseme, Mungu anasema kanisani.
Amen.
Nimeshasema wapi?
Amen.
Kanisani. Nenda usikie.
Amen.
Unakumbuka Mungu alivyomrudisha Yoshua wakati ameenda mbele za Mungu? Unakumbuka?
Amen.
Yoshua anaenda mbele za Mungu kuomba namna atakavyowavusha wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani. Wakati wa Musa umefanyaje? Umeisha. Mungu anamwambia rudi, kafanyie kazi ulichoelekezwa na nani? Na Musa. Nenda ufanyie kazi. Ndio Mungu alivyo hivyo. Unamkumbuka Mungu wakati anakutana na Petro kwenye barabara na Paulo kwenye barabara ya Dameski. Wakati anakutana na Paulo kipindi anaitwa Sauli, anamwambia nenda ukutane na Anania, atakwambia yapasayo kufanyaje.
Kutenda.
Swali ni kwamba kwa nini Mungu tusimalize hapa? Mungu huwezi ukamfundisha namna ya kufanya kazi. Nikwambia kitu mwanangu, huwezi ukamfundisha Mungu namna ya kufanya nini? Kama amesema hili nitalisemea kanisani, ni kanisani. Haijalishi nyumbani utakesha siku tatu na muomba, hautalipata. La kanisani ni la kanisani, na la nyumbani ni la nyumbani. Ukikosa kanisani umelikosa jambo. Kuna pengo kubwa sana. Na narudia, kuna pengo kubwa sana. Kwa sababu sijajua wewe Biblia unaisoma unaisomaje? Hebu sema tena mimi. Lakini nataka nikwambie nimeipekua Biblia, nimeipekua nini? Biblia. Na Mungu aniwezeshe niendelee kuipekua zaidi. Kwa sababu hakuna anayefuzu kwenye kujifunza.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, hebu sema tena amina. La kanisani ni la kanisani.
Amen.
La nyumbani.
Na nyumbani.
Niliwahi kuona watu wanasema hata nisiposali nitaomba hata nyumbani. Nitaomba hata nyumbani.
Utayakosa ya kanisani. Lazima uyakose, ni swala la muda tu. Utajua kuna vitu vimeanza kufanyaje? Kupungua. Kuna vitu vimeanza kumeguka ndani yangu sivioni. Hata kama nafunga ndio, hata kama nakesha ndio, hata kama naomba kila siku nikiwa hapa nyumbani, lakini kuna vitu vimeanza kufanyaje?
Kupungua.
Kupungua. Hivyo vitu vimepungua kwa sababu vinapatikania kanisani, sio nyumbani.
Amen.
Na kufundisha kuuchochea moto wa Mungu ndani yako. Nakwambia kuna moto utawashiwa kanisani na kuna moto unawashiwa wapi? Wakiwashiwa, kuwashiwa kanisani ukikosekana, adui anamalizana wewe, anapitia hapo hapo kwenye pengo hilo ndo anapitia.